Chanishe hapo ang'ang'ane peke yake.
Zinaruhusu watu kuchukua mwelekeo wao wa kisiasa na kuingiliana na watu ambao wako na sera na maono ya pamoja. Kwa hivyo iwapo kile kitendo ambacho kilifanyika jana ni kutokana na msimamo wa kisiasa wa Seneta Osotsi, tunasema haliwezi kukubalika.
Kulaumu na kushtumu wale ambao wamemuumiza seneta wetu na kuhimiza vitengo vyetu vya usalama, CID, polisi na vingine ambavyo vinahusika na mambo ya usalama vichukue hatua, tujue kwa nini kiongozi wetu alipigwa na kuumizwa akiwa katika mahali hadhara ambapo watu kusanyika na kujivinjari kama kawaida.
Juu unapata mtu kama huyo tuna expect akuwe na security ya hali ya juu, alindwe, akuwe na security ya hali ya juu kuliko sisi. Sasa akifanywa hivyo, je, sisi tutafanywaje?
In as much as we are saying we maintain peace, but we should not be provoked. And I believe by now we should be having some arrests.
Wote tu walikuwa wakiangalia. Sasa nashindwa usalama wetu unaendelea namna gani huko.
Hatujui hao watu ni wakina nani na walikuwa na nia gani. Pengine walikuwa na nia ya kuwa seneta. Kwa hivyo sisi kama watu wa Vihiga County tunataka Murkomen afuatilie hiyo kitu, atuambie wale watu walikuwa na nia gani na wakina nani.
Basi mimi naambia watu wa Linda Ground, japo mmetaka kumuumiza Osotsi jana, lakini katika nafsi zetu kama watu wa Vihiga hamtutoi, hamtutoi.